Nimepata. Amos iko mbele ya Joeli.
Amosi 8.
Anzia hapo moja tu.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Haya ndiyo aliyonionyesha Bwana Mungu. Tazama kikapu cha matunda ya wakati wa hari, akiniambia, Amosi, unaona nini? Nikasema, naona kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Ndipo Bwana akaniambia, mwisho wao umewajalia watu wangu Israeli, sitawapatia tena kamwe. Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu. Mizoga itakuwa mingi, kila mahali wataitupa, wakinyamaza kimya. Lisikieni hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi.
Hapo Bwana asifiwe sana. Hapa Amosi anafunuliwa mambo makubwa, mambo mazito katika maisha na ndio sasa imefikia. Hapa nasema nini? Haya ndiyo aliyoonyesha Bwana Mungu, tazama kikapu cha matunda ya wakati wa hari, yaani kimejaa wakati, nasema sumesu. Akaniambia, Amosi, unaona nini? Bwana anauliza mtu swali kwamba kwa bona ba ama kwa leo bona ba. Haleluya.
Amen.
Na hii ndio kitu ambacho kinatesa sasa mwanadamu. Mwanadamu saa hii kama katika magonjwa mengi, unaona mtu amepelekwa katika hospitali haponi, amepelekwa kwa waganga haponi, amepelekwa kwa maombi haponi, amepelekwa si wapi haponi. Lakini Mungu anauliza unaona nini? Haleluya.
Amen.
Sasa kilambo cha pete down, yeye anajua kabisa alikuja akazika chupa pale, na kutoka azike chupa, Bwana asifiwe sana,
Amen.
kulianza shida katika hiyo familia. Anajua, lakini kwa sababu yeye aliambiwa hii chupa tumezika haina shida, nini ndio hapo ndio watu wanakomeshewa. Lakini Bwana anauliza nini? Kwa Bwana bado unaonaje? Umeona nini? Nikikubikie mbume. Haleluya.
Amen.
Ni kitu gani umeweka kwa nyumba? Ni kitu gani umeweka kwa ndizi? Bwana anauliza ni nini umeweka? Kwa leo Bwana ba, kwa leo Bwana ki. Sasa watu hawaoni shida walio nayo, wanaona majirani. Ndio unaona saa hii watu wanateseka. Akienda kwa nabii wa Bwana, anaambia wafunga tambana uchiwikishia uno moni. Rame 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 rame, maana zile ni roho za mizimu tunazijua. Rame na bu udu kendo imeta ukabeka ndo ya siri siri siri. Habira Jennifer Jennifer, zile ni mizimu zinataka chakula. Sasa Musa anaulizwa hiyo baraka zote kwa leo ki kwa bona ba kikapu imejaa wakati wa sumesu, wakati wa baraka zimejaa, lakini kwa bona ki. Hapo Biblia inasema nini? Nasema akaniambia Amosi, unaona nini? Nikasema naona kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Ndipo Bwana akaniambia mwisho wao umewajilia, mwisho wa roho wavika. Haleluya!
Amen.
Mwisho wa roho wavika. Kama hutatoa vitu unaenda. Puni vawana taminia, puni veshine, antafe living time. Kama kushefunya kwa ebe. Hakuna mambo ya ngoje. Kanavo. Mwisho wake mefeni Umeshafika. Wacha vile mlikuwa mnaombewa na bado ukiombewa kesho kulia kwenye barabara, lakini saa hii hakuna. Mwisho wake umefika.
Umefika.
Hey. Ulisikia watu wa Mungu wanakuja kwa hiyo jiji, wewe umechukua kikapu umekipeleka mbali. Watu wa Mungu wamekuja wakahubiri wakamaliza, tangu kwenda achiona. Hata nena tena shida hii. Haleluya.
Amen.
Unajua unapoona watu wanateseka saa hii, wanateseka. Mimi nimefanya huduma huko miaka huko adakontea kukoge hapo. Niko nini? Bwana sasa.
Amen.
Siku moja tunaenda kufanya huduma mahali, sasa kuambia ni wapi. Tunaenda wapi? Tukapatana Jumapili kabisa. Olale kramka kavi kadadu kana kasanu kifulangubo. Niko bicha. Lakini tangu mkazimba hatutakuja, sitakuja peke yangu, nitaleta makanisa kama 5, 6, 7. Haya atamsekena shida. Mimi nitazungukia hiyo makanisa mimi mwenyewe. Kweli akazunguka. Bwana asifiwe sana. Napata yule nani yule mambo iko. Kufika tu nakwambia achana naye. Watu wamejaa, wanataka kuja kuona. Kweli mhubiri gani anahubiri mpaka watu wanatoa vitu. Lakini kuhusu kwanza, kabla sijafika, ninaombea safari na kazi ile Mungu anaenda kufanya. Ugeni nabona mkeku mrifu wachokwa mlacha si mlacha sana hola fuma waenda mpaka mkocha matatu na kikapu chake. Hebu sana ndio wachungaji, hata msio na wasiwasi. Yaani tueleza ambia hapa kuna kazi. Nafunga kazi zetu, hakuna kazi. Si mnaona mmetengenezewa nini hapa? Hivi mnakuja kudanganywa, hakuna kitu. Wewe mama, kadadu kwa idege hapo. Nini muone he no kumona. Mushamkoba kugwejele mpaka matati singila. Na sasa nachakonyekea. Bwana sasa asikodeka kwa mwangu kako malo binafsi ni mmoja mkoba wake. Tawo malo ndakavesha bonyaga kazi kia. Kuna maombi hapa. Kobe nipeleke huko Matatu. Kuna kitu hapo. Tumishi mkacha mko lakini ndugu. Kwa hiyo tabidi atakusema mama kalomba nikapata ufunuo ambia mimi sipati mpaka nifunge macho ya nini da. Kitu imeenda Jumatano. Kotia mkekuru. Ni maula damba. Hata mpaka kabisa kwa mtumishi wa God. Loli huu okasingila. Okacheka singila. Tani yakra mkaka. Nalala nyamkiletea vitu vanchu mandazi. Bwana sasa.
Amen.
Bwana ananiangalia. Mimi nakwambia mambo, unaona wale wanateseka sasa hivi wale wale. Hata bai chiputu. Hatuwezi enda kumwambia yule mtumishi maombi. Maana wanajua. Akiingia tu namuuliza kwa beni mwana hapo nilimaliza kazi. Hata ndugu mkombea maombi. Na itasibu kiona maombi gani? Ya kazi gani? Haleluya. Wapendwa, nataka nimweleze kitu mwelewe. Injili ambayo ni ya kuokoa na kukomboa, hiyo ndio injili Mungu aliyenipatia. Tena si injili ya kupembelezana. Kwa kana machini kako haikaja nao. Na mimi ninajua kwangu haiji, na kwa sababu umeileta dada hii, hakuna mahali itaenda kwa jirani, ni kwako. Nadi uone kaona kusekifunya sasa. Maana siku moja alikuwa anahubiri Mwatate mapema, maana alileta kata kamaliza nayo wiki moja na ukakibembeleza gende shaka kwa majira. Sasa mimi nikaitwa kutoka huko wako mke kwa Yesu kula nini sasa hata bado sijazungumza sana, nasikia kakema mwafuma hao anafuma kwa jirani kwa mwana numo na zera dicha adachashanya. Hebu ende nyumbange mwana ada bwana ukaso mandada no mwana kililo ada bwana ukaso kwa mfego kwa magala galonchia. Wagibanga atakwenda chebonya malombi alipo wagibanga ngaro wagibange badana ufya dada malu mashobu magala galonchia kikwa bandu. Sasa hata mkimfuata huyu mnafikiri mtamweza? Hizi ni majini hazionekani. Mnaona mama watu wamepona yeye. Gagora gala golo nchia. Sasa watu gala golo nchia iliagizwa hiyo ikikulaga pale. Si kama ya yule mama ilikuwa inasumbua watu huko juu. Mahali fulani mimi najua. Mama mwenyewe akakuja hapa ndani akamwambia mama, dawa ni rahisi. Wewe ni kubali neno la Mungu nikufundishe. Saa hii ninaitoa hapa nairudisha kwa mwenyewe tena mara saba. Hatubembelezani. Basi tembea. Aina sindasikira kilambo chimwa. Tama. Ai. Ya apostolo kuna hoa. Basi ngojea ushuhuda. Baada ya wiki moja yule mwana ana ukaso. Ai bwana ukaso nani? Isha vilambo vyako kwako itamwaveka kwapo. Vilamboki akamwenjoy sasa. Wafusika dado mchaga hayo helo ndushu basi tamada. Sasa wewe unaweza kuleta vitu zako za kuja kusumbua watu. Kama na kusema maana na majini, maana wale watu ni wajanja. Wacheni niwaelezaga kitu. Wale watu ni wajanja. Anakuambia haina shida.
Ina shida.
Kama ile mzee amepewa mchanga tu. Msanga kwa kakido kaglasi kwa ruka banga chupa glasi kabi kwa ga. Aine yolo banduku nezelo unde una shilingi. Msanga wa baharini na kuruka kwa mganga he. Haine ata mtu mganga ungi. Nduwe leka soda rombeke Kiislamu. Oh, sawa. Lakini likuja kongorosha yeye mpaka anashindwa kutembea.
Tembea.
Na anasema haina, aliambiwa haina shida. Ona fikiri mganga akikupa kile atakwambia kitakuletea shida. Ah. Kwa nini wakaita siku kwa wakati nyingine tu. Unasema hii haina shida. Ikakaka msandu basabibi ko basabibi ya kuruka bibi. Wewe ndio utaanguka. Na mtu wa kwanza kukuroga ni wewe, maana ke ono kona pesa. Abasha bazima ndevini nokumuna. Ni wao wanafanya. Endelea hapo chini.
4. Lisikieni hili ninyi mnaopenda Kuwameza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi, mkisema, mwezi mpya utaondoka lini, tupate kuuza nafaka, na Sabato nayo tupate kuandika ngano, mkipunguza efa na kuongeza shekeli, mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu.
Ehe. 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 Mhm. Mhm. Hapo sasa unanipata?
Ndio, ndio,
Unapata Kiswahili? Ni bora wana eh? Kama ni kilo sukari napunguza, lakini pesa juu.
ndio, ndio.
Unanipata? Kama ni kitu ya shilingi gramu 100 inawekwa 85. Ndio Bwana Mungu
Anazungumza,
anazungumza kwamba wakati wake umefika.
umefika.
Sasa utakuta hizo viosiki hizo riseuzaa viwango kamili hizo hakuna.
Amen, amen.
Unanielewa? Wakati wao wanaenda kuvika, wakati ndego vikie. Sasa umefika.
Umefika.
Anza kusikia malalamiko, aiche kopwa nani mkopi? Na ni wewe mwenyewe. Haine fungilo wateja nani? Sukari kilo moja inatakiwa gramu nini 100. Na wewe unafanya 95. Ili sana kwa wewe na pesa unaweka juu. Biblia inasemaje hapo?
Ndivyo nasema, mkipunguza efa na kuongeza shekeli, mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu, tupate kuwanunua maskini kwa fedha na wahitaji kwa jozi ya viatu, na kuziuza takataka za ngano.
Eh? Eh. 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 Eh.
Bwana ameiapa kwa fahari ya Yakobo, hakika sitazisahau kamwe kazi zao hata mmojawapo.
Eh. Hapo watu usiende mbele. Unasikia sasa? Bwana anafanya msako. Piuni vantavel. Bwana ni msako ako nao sasa. Ukuta wakati wanaenda kufika. Hata unapoona sahihi wachungaji wale ambao wanazunguka na kusumbua watu, hawataki kuzungumza neno. Watu ambao wengine waliitwa na wakapoteza miito. Wale watu ambao walichipuka kwamba ni wahubiri lakini si wahubiri, ni wadanganyifu. Umefika mwisho.
Amen.
Sio, unanielewa?
Amen.
Hata utakujaona mtu anawacha kanisa limejaa ndi
Anaenda.
kwa sababu Bwana amechoka na wakati umefika. Timetable sasa hii imefika.
Imefika.
Ule msako wa kwanza ulikuwa ni wa corona. Sasa saa hii msako mwingine huko. Mungu amechoka. Mungu anataka kutangazwa. Mungu anataka kutangazwa, nguvu yake ifanye kazi. Na nielewa sasa?
Amen.
Eh? Hata ni biashara za magendo, hakuna biashara itafanya kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni biashara, fungua biashara halali.
Amen.
Kwani wale watu abazaba ndiuza abanginamo mwabebizika na beuza switch off na beuza switch, lakini kuna watu hapa wa sukari haijai kilo eh? Sasa haijai kilo na wewe unanunua juu. Kwa nafikiri Mungu atasimama, atazidi kukusimamia. Hakuna. Hiyo ni mambo yake imeisha. Endelea huko chini.
8. Kwa ajili ya hayo, je, haitatetemeka nchi na kuomboleza kila mtu akaaye ndani yake?
Ehe.
Naam, itainuka yote pia kama huo mto, nayo itatabika na kupoa tena kama mto wa Misri.
Ehe.
9. Tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa adhuhuri, nami nitatia nchi giza wakati wa nuru ya mchana, nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo na nyimbo zenu zote kuwa vilio.
Mhm. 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 Mhm.
Nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyote na upaa katika kila kichwa. Nami nitafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nasikia makindo kamze niba mwarumanga kimageti tugeza yatarudishwa
Maombolezo.
maombolezo. Maana watu hawakujua wakati walifanyiwa yale mambo ya get together atidako kuchukua. Wale watu waliozungumza na ile miungu walizungumza ile sadaka ya kwanza, na watu wakijaa sadaka hizi zingine ni watu watakaotolea, si ng'ombe. Oh.